Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili. Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu Ababu Namwamba leo amecheza ile nakala ya kanda ambayo iliyonasa mazungumzo ya faragha kati yake na kiongozi wa chama chake Raila Odinga pamoja na wabunge ama mbunge mwingine mmoja. Mawasiliano ya kanda hiyo yamefichua kukithiri kwa mienendo ya ulaji milungula kwenye tabaka la viongozi nchini Kenya. Mwanahabari mwenzangu Lofty Matambo baadaye atatuletea taarifa hiyo kwa kina ambayo inaendelea ama anamalizia kuitayarisha. Lakini tukiachana na hayo ni kwamba hatimaye kile kiu cha wawakilishi wa wadi katika bunge la Nakuru cha kutaka kubadilisha naibu spika wao kimetulizwa mapema hii leo baada ya kumchagua naibu spika mpya, ikiwa siku moja baada ya kumtema Samuel Tunoi. Kwa wawakilishi hao wamefika mapema bungeni na kumchagua James Kipkoros Tuwei kwa kura 42 kati ya kura 65. Kamche Menza anaarifu kutoka kaunti ya Nakuru.
Ni kwenye bunge la Nakuru ambapo wawakilishi wa wadi 65 wamefika kwa wakati. Shughuli ya leo ni kujaza nafasi ya naibu spika baada ya kumtimua Samuel Tonui hapo jana. Waliogombea kiti hiki ni wawili, akiwemo Tonui licha ya kung'atuliwa kwa madai ya utovu wa nidhamu miongoni mwa madai mengine. Kila mwakilishi alitega sikio kwa hamu ya kupata majibu.
Tuwei. Tanui.
Tonui alipata kura 22 huku mshindani wake akipata kura 42.
County do swear that I shall always truly and diligently serve the people.
Hata hivyo, Tonui anadai kilichosababisha kuondolewa kwake ni kutofautiana na spika katika maamuzi fulani bungeni.
This defeat, I cannot accept it. There are so many irregularities which was followed. You know, they changed the standing orders in one day. They voted me one day with short notice. So those are malicious and there is nothing like that which can happen. You cannot change standing orders to suit your interests.
Kulingana na wanaomuunga mkono Samuel Tonui, bunge hilo bado linakumbwa na sintofahamu kuhusu bajeti ya dharura ambayo ilifaa kuwasilishwa bungeni tangu Januari.
We have not been able even to transact some businesses, maybe even the committees. They don't have even money to work with. When you maybe you want to investigate something, there is no money.
Last week, governors were in the Senate to defend the budgets because some things which have been put there and are not realizable.
Kabla ya uchaguzi wa jana na leo, bunge hili limeshuhudia rabsha baina ya pande mbili zinazozozana, wale wanaomuunga mkono naibu spika na wale wanaomkosoa. Kufikia sasa, hata hivyo, wananchi Nakuru wanasubiri kuona iwapo shughuli bungeni zitachukua mkondo wa kufaa na kushughulikia maswala yao baada ya takriban wiki mbili za malumbano. Kamche Menza, KTN Leo, kutoka Nakuru.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu uhasibu Ababu Namwamba leo amecheza nakala ya kanda iliyonasa mazungumzo ya faragha kati yake na kiongozi wa chama chake cha ODM Raila Odinga na mbunge mwingine mmoja. Mawasiliano ya kanda hiyo yamefichua kukithiri kwa mienendo ya ulaji milungula kwenye tabaka la viongozi nchini Kenya. Lofty Matambo alipata haya na mengine yaliyojiri kwenye kikao cha kamati hiyo teule ya bunge.
Let the proceedings continue. Let the speaker not keep on interfering.
Hii leo Ababu amefika mbele ya kamati teule ya bunge kuhusu adabu inayomchunguza huku wanahabari wakiruhusiwa kufuatilia kila kilichoendelea kama alivyotaka. Lakini kabla ya kikao kuanza, Ababu alionekana kujitetea kwamba hana mashtaka ya kujibu na kwamba wanaomshutumu walitakiwa kufika mbele ya kamati hii kuwasilisha madai yao rasmi. Mwanasheria Namwamba alionekana mwingi wa kujitetea kuhusiana na madai ya kupokea mlungula kutoka kwa katibu katika Wizara ya Ulinzi Mtea Iringo na vile utoaji ripoti za kamati kwa waandishi wa habari kiholela.
All those allegations, Mr. Chairman, I have contextualized them in my letter because they touched on a wide range.
Kilichosubiriwa zaidi kilikuwa mnaso wa sauti kati yake na kinara wa CORD Raila Odinga, mnaso wa dakika 14.
Abu is the one who received money from Iringo. So I asked, actually I called Anyanga.
Mbunge wa Nakuru Magharibi Samuel Arama akiwasilisha madai ya ufisadi dhidi ya mwanachama wa PSC.
Anyanga is the one I can say who is fighting him, maybe, I don't know, the way I'm seeing. Because Abbas is the one who is pushing it to an extent where I was calling Honorable Manota a few minutes.
Hata hivyo, Namwamba alionekana kushauriana na mbunge Peter Kaluma alipodinda kufafanua kilichokuwa ndani ya mnaso huo.
You may want to interrogate anything surrounding how, where it was recorded, but in my humble submission to this committee, that what matters is the content and what you'll choose to do with that content. There are four voices on that recording, and I will name them for the record. Correct. The first voice on that recording, who is the first speaker, who is making, sort of who makes the opening of that recording, is the Honorable Arama, Arama Samuel. The second voice on that recording is the Honorable Junet Mohammed. And the other voice is the voice of my party leader.
Ababu sasa amedai maisha yake yamo hatarini baada ya kutoa ithibati hizi.
I feel that my life is in danger. I am not entirely safe because of the many powerful forces at play here.
Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, KTN Leo tutaendelea kuifuatilia taarifa hiyo kwa kina ili kuona mwisho wake utakuwa wapi, hususan ni taarifa ambayo inahusisha ulaji wa rushwa miongoni mwa wabunge wetu tu ambao tumewachagua. Hayo ni madai ambayo tutaendelea kuyafuatilia. Tukiachana na hayo, turuke kwenye kingo za mahakamani. Polisi wanamtafuta afisa mkuu mtendaji wa tume ya huduma za walimu nchini Gabriel Lengoiboni kufuatia agizo la mahakama kuu ya Nakuru kwamba atiwe mbaroni. Jaji Janet Mulwa mapema hii leo amempa makataa ya siku 60 inspekta mkuu wa polisi mpya Joseph Boinnet kumtia nguvuni Lengoiboni na kumpeleka yeye mwenyewe katika gereza la Kamiti kwa kupatikana na hatia ya kukiuka agizo la kufika mahakamani. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Gabriel Lengoiboni, afisa mkuu mtendaji wa TSC na vilevile katibu mkuu wa tume hiyo, amehukumiwa kifungo cha miezi 6 kwa kukosa kufika mahakamani kuitetea tume dhidi ya madai ya kukosa kutoa malipo ya uzeeni kwa zaidi ya walimu 52,000 waliostaafu. Fedha hizo za malipo ya uzeeni zinakadiriwa kuwa zaidi ya shilingi bilioni 16.7.
Justice Mukule directed the Inspector General to have the CEO TSC arrested and escorted to Kamiti Maximum Prison for 6 months.
My client does not pay pension. If he did, it will be a lot easier for him to be able to either pay or advise on the way forward.
I direct that the new Inspector General of Police do apprehend and escort the TSC Secretary General, Gabriel Lengoiboni, to Kamiti Maximum Prison for detention for a period of 6 months in conformity with this court orders issued on the 16th May 2015.
Mulwa alisema walimu waliostaafu hawajalipwa pesa zao yapata miaka 7 sasa tangu uamuzi huo wa mahakama kutolewa. Hivyo basi Lengoiboni anafaa kuadhibiwa. Naibu Inspekta Mkuu wa Polisi Samuel Rachi alifika mbele ya mahakama ya Nakuru kutoa sababu za kutomkamata Lengoiboni, huku akisema kuwa mkuu huyo hayupo nchini.
The arrest will be effected and be presented as the court order.
Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 14 mwezi Mei. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, ndiyo hali ya utendakazi katika mahakama zetu. Na kutokamana na taarifa hiyo ya kukamatwa kwa mkuu katika ile tume ya TSC, tunakuuliza swali leo mtazamaji, kushirikisha kwenye taarifa za KTN Leo. Je, kwenye kauli yako tunakuuliza, unaridhishwa na utendakazi wa mahakama katika siku hizi? Je, unaridhishwa na utendakazi wa mahakama Siku hizi kushiriki ni rahisi, 22155 nambari ya ujumbe mfupi, ukianza na neno ndio au la, unafuatilizia na maelezo mafupi, unalituma kwa nambari 22155, na vile vile unaweza kutupata kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter kwa @KTN Leo na vile vile @AliManzu, ambapo tumekuuliza swali hilo. Tunasubiri matokeo yenu ambayo tutakupa mwisho wa taarifa zetu za KTN Leo. Naam, tuendelee na taarifa nyingine. Kwa takriban miaka 10 sasa, ule mkahawa wa Kwa Steve katika mtaa wa Nubian mjini Kisumu kule pamekuwa kivutio kikuu kwa mamia waendeshaji wa bodaboda mjini humo. Kama mwanahabari mwenzangu Victor Ogale anavyoarifu, kwenye hoteli hiyo tu ndipo mwendeshaji bodaboda anaweza ama ana fursa ya kuitisha chapati 6 kwa wakati mmoja na akapewa bila malalamiko yoyote. Victor Ogale aliutembelea mkahawa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa umbali utadhani kuwa ni kituo cha kuegesha baiskeli, lakini si hivyo. Mahala ni hoteli kwa jina Kwa Steve, ambapo wateja wakuu wa mzee Steve Akuda ni waendeshaji bodaboda. Kuanzia saa 11 asubuhi, Moses Imende almaarufu Anyore huwa tayari ameanza kuandaa chapati ambazo kama tulivyogundua ni kivutio kikuu cha wanabodaboda hawa. Ni hapa tu ndipo mwanabodaboda anaweza kuitisha chapati 6 kwa wakati mmoja na akazipata bila malalamiko.
Kwa kipimo ya chakula wanapima vizuri na pia kwa bei nafuu.
Sababu tunatumia nguvu nyingi kuendesha baiskeli, inafaa uitishe sosa. Sosa. Ukiitisha sosa unapewa ile kiasi ambapo hata wewe ule anahurumia wewe umefanya kazi kwa jasho.
Price yangu sio mbaya kwa sababu mapato yao najua sio kubwa sana, niweke kitu yenye hawataweza.
Kwa siku Steve huuza zaidi ya chapati 1500. Steve huandaa vyakula vingine kama vile maharagwe, mandazi, chai, nyama na kuku ambavyo huitishwa kulingana na uwezo wa kifedha wa wateja wake.
Naweza rudia mbili, lunch akuje jioni, alafu ya kufunga jioni sapa kwa wale wenye hawana bibi kwa nyumba, kwenda ni kuoga na kulala. Sasa mtu akiangalia haoni kama ni ugumu, but eventually akiangalia hesabu ile chapati amekula itakuwa between hata 8 ama 10.
Steve Akuda mwenye umri wa miaka 54 pamoja na mkewe walikuja jijini Kisumu mwaka wa 1995 kutoka kwao katika kaunti ya Busia kujitafutia riziki. Kupitia biashara hii, Steve na mkewe wameweza kuwasomesha wanao wote watano hadi vyuo vikuu, mbali na kuwekeza kwenye nyanja za biashara.
Hata walikuwa wakifunga shule, hutawaona wanaenda kutembelea wenzao, wakikuja tu ni kazi.
Hao watu nimewapatia heshima zao. Hata wakati nakuwa na function, especially graduation ya watoto, nilikuwa nabeba hata watano sita, naenda nao Nairobi waone pesa zao zimefanya kazi gani.
Mwanawe wa mwisho kwa sasa yupo katika chuo kikuu cha Maseno na anasomea tasnia ya utangazaji. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Maiti ya marehemu Meshack Yebei inatarajiwa kufanyiwa uchunguzi wa kubaini kilichosababisha kifo cha mtu huyo hapo kesho katika hospitali ya Voi. Afisa wa kitengo cha jinai eneo la Voi anasema familia ya marehemu haitakabidhiwa maiti hiyo hadi uchunguzi huo ufanywe. Haya yanajiri huku matayarishi ya mazishi ya Yebei yakiendelea. Mazishi hayo yamepangiwa kufanyika tarehe 21 katika mwezi huu wa Machi. Matokeo ya uchunguzi wa asili nasaba almaarufu DNA kwa lugha ya Kiingereza yalitolewa hapo awali. Wanapatholojia wa serikali yalithibitisha kuwa maiti iliyopatikana katika mbuga ya Tsavo ni ya Yebei. Afisa wa jinai wa kaunti ya Taita Taveta Washington Njiru amesema familia inaruhusiwa kufanya uchunguzi mwingine iwapo ina hiari kufanya hivyo. OCPD wa Voi Joshua Lutukai amesema kuwa bado wanasubiri familia ya Yebei kuchukua mwili wa mpendwa wao.
We are waiting for family members to come from Eldoret and also the investigating officer from Nairobi who is dealing up with the case, so that we can identify the body and the postmortem to be carried out within Moi if the family too need. But if they don't, Shall give them the body, and then they do the postmortem through the escort as required by the law.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii ya siku ya Alhamisi. Kwenye swali la kauli yako, kukumbusha tu ni kwamba je, unaridhishwa na utendakazi wa mahakama siku hizi? Unaridhishwa na utendakazi wa mahakama siku hizi? Kushiriki ni rahisi, unaanza na neno ndio au la, unalituma kwa nambari 22155. Nambari ya ujumbe mfupi ni 22155. Kumbuka unaweza kutupata at KTN Leo na vile vile at Ali Manzu kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Nitarudi baadaye na taarifa zaidi mtazamaji, lakini kwanza pata kamusi ya leo.
Inaletwa kwako na Star Times.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno maarufu. Huyu ni mtu mashuhuri au anayejulikana sana. Mfano katika sentensi, familia ya mzee Kidembwe ni maarufu sana katika kijiji cha Kibao Kiche kule Kaloleni. Naam, karibu tena mtazamaji. Baada ya kuyatazama yale makala maalum ya ubedui wa maradhi kwenye KTN Leo wiki jana, jamaa mmoja aliguswa sana moyo wake kiasi cha kupanda ndege hadi katika kaunti ya Mombasa kumtafuta mgonjwa Mohamed Ndoro anayeishi katika kaunti ya Kilifi. Kama John Juma anavyoarifu, mwathiriwa wa maradhi hayo alioga kupitia maombi maalum baada ya kuishi zaidi ya mwongo mmoja bila mwili wake kugusa maji.
Hata sitamani hata kuona mwingine akiugua. Hata huwa ninaomba kila siku, ninaomba Mungu kila siku. Hata saa hii niulizwe, kijana wangu, wewe unataka kitu gani nikufanyie? Sema mimi nipone na nisione mwingine akiugua dunia hii. Kama nikufa, Ndoro akufe tu saa yoyote ile, lakini mtu analia kwa ugonjwa duniani, asilie kwa ugonjwa.
Maneno hayo ya mgonjwa Mohamed Ndoro katika makala ya ubedui wa maradhi kwenye KTN Leo Ijumaa iliyopita yalichochea imani ya mzee Humphrey Nguma anayeishi Nairobi kwamba ipo haja amtafute Ndoro afanye maombi naye. Akaabiri ndege hadi Mombasa na kuelekea kijiji cha Mbuyuni anakoishi Ndoro.
Uweze kuyatibu magonjwa yote yaondolewe, vile uliyefanya yale yalikuwa ya Naaman.
Kando na maombi yanayoaminika kukemea pepo, mzee Nguma aliyejitambulisha kuwa mwinjilisti anayeshiriki kanisa la Adventista Nairobi Central aliwahubiria Ndoro na jamaa zake habari za upendo, imani na matumaini kuwa licha ya kuugua kwa takriban miaka 15 uponyaji upo.
Vitu hapo ndio zinatuumiza. Maana mimi I'm not the only one, we are two. Hata wewe nafikiri nilikwambia yuko na mdogo wangu mimi.
Kuna mwingine hata saizi kwa hii familia. Mungu ndiye amekupa hiyo neema ukue katika uhai, na hata kama unaumia vile unaumia, si ati ajali hawasikii maombi yako, anayasikia kabisa.
Pia alikuwa na maono kuwa Ndoro aoge kwa maji vuguvugu yaliyotiwa chumvi, maji aliyoyaombea kabla Ndoro ambaye hajaoga kwa miaka mingi kukubali kuoga.
Sifa na shukrani zote kwa wapi? Kwa Mwenyezi Mungu. Amen.
Akawapa jamaa za Ndoro fedha kidogo kukimu baadhi ya mahitaji, huku akiahidi kushirikiana nao. Mwisho wa yote akaabiri ndege kurudi Nairobi. Tangu KTN kutangaza makala ya ubedui wa maradhi yaliyoangazia masaibu ya wagonjwa wa ngozi, unyanyapaa unaowakumba,
Unakuwa stigmatized mpaka yani sengine kumbe ukisikia watu wamejitia viti, mtu amejitia kitanzi kwa rumu yake, sio kwa ati sijui amepangiwa na Mungu, ni yale mambo yanafanyiwa na jamii.
imani kijijini kuwa ni laana au shirikina,
Wengi husema ni ugonjwa ambao ni mtu pengine amefanya kurogwa, ndio huwa huwezi kupona kawaida.
Ule ni mkono wa mtu. Wengine wanaambia baba walitupiwa majini.
pamoja na gharama nzito ya matibabu hospitalini, hisia za masikitiko na mijadala kemkem imetokea. Kwenye mitandao wengi wameshangazwa na dhoruba za maradhi hayo ambayo hayajapata tiba kamili licha ya kauli za madaktari kwamba yanaweza kudhibitiwa. John Juma, KTN, Kilifi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Kaunti za Mandera na Wajir kaskazini mashariki mwa Kenya zimekuwa zikihusishwa na vita vya mbari kwa muda, lakini huenda hali hiyo ikabadilika. Hii ni baada ya vijana kutoka kaunti hizo mbili kuamua kushiriki katika michezo, haswa mchezo wa kandanda kama njia mojawapo ya kukuza amani baina ya jamii hizo mbili. Robinson Okenya anatuarifu zaidi.
Kwa muda kaunti za Mandera na Wajir zimepakaziwa vibaya kupitia vyombo vya habari kwa sababu za vita vya jamii hizo. Migogoro hiyo imezilazimu jamii hizo mbili kutafuta njia mbadala za kukuza amani katika jamii na michezo ni mojawapo. Zaidi ya vijana 21 kutoka kaunti hizo sasa wanatumia kandanda kama njia ya kuleta jamii kutoka kaunti hizo pamoja. Vijana hao wanatumai hii itakuwa ni njia moja ambayo italeta amani za kudumu kaskazini mashariki.
Using sports as a key to peace and conflict resolutions.
Inatusaidia kabisa kwa sababu saizi kuna wengine watatutazama tukiwa pamoja Mandera County na Wajir County, na hiyo pia itatoa ile fikiria kwamba ati kuna vita vita, juu saizi tuko pamoja na hakuna vita hapa.
Chipukizi hao ambao wanazidi kupokea mafunzo katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi wananuia kutumia mafunzo hayo kuwasaidia wadogo wao nyumbani. Vijana hao wanalaumu kutokuwepo na vifaa kama chanzo cha kuzorota kwa hali ya kandanda katika kaunti za kaskazini mashariki mwa Kenya. Chipukizi hao sasa wanaazimia kuchezea timu ya Harambee Stars siku za usoni kama hali ya kuwapa motisha vijana kutoka eneo hilo.
If we go back to our place, then this land we shall go to show our young generation which are there, then they will expose to others.
Vijana hao watakutana na waziri wa michezo Hassan Wario hapo kesho ili kuzindua makala ya kutumia michezo kuleta amani. Kwa vijana hawa, kandanda sio talanta tu, bali pia nguzo muhimu wanayoitumia kuleta pamoja jamii. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kitengo cha shirikisho la riadha duniani kinachoshughulikia mbio za nyika kinafanya kila juhudi kuhakikisha mashindano ya mbio za nyika duniani yatarejelea hadhi yake ya hapo awali. Mbio za nyika zimepoteza umaarufu wake na wanariadha wengi wa kutajika wanayapa kisogo mashindano ya dunia ya nyika kufuatia kile wengi wanakitaja kama malipo duni kati ya sababu nyingine. Mwanahabari Lino Wachira na taarifa hiyo.
Licha ya kuwa mashindano ya dunia mbio za nyika yatafanyika takriban juma moja ijayo nchini Uchina, sio wengi wanazungumzia mashindano haya kama ilivyokuwa desturi enzi za wanariadha kama Paul Tergat, John Ngugi na Kenenisa Bekele. Hadhi ya mashindano haya imeshuka pakubwa na wanariadha wengi hawatilii maanani mbio za nyika kwa sasa.
That cross country is run after 2 years nowadays, most of the athletes have decided to go to compete in road races.
That we have been discussing all along. We know for sure it's not only in Kenya, the whole world, even the participation for the athletes have really gone down.
Mameneja wa wanariadha kwa upande mwingine wanakiri kuwa wanariadha wengi wanahepa mashindano haya kufuatia malipo duni kwa washindi.
No, honestly, it's start to go down and less money involved in the cross country in Europe.
Mashindano ya nyika ya dunia mwaka huu yatafanyika nchini Uchina na kikosi cha Kenya kinaendelea na mazoezi katika kaunti ya Embu. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Kwenye swali la kauli yako tulikuuliza, je, unaridhishwa na utendakazi wa mahakama katika siku hizi? Asilimia 62 ya Wakenya wanasema la, hawaridhishwi, huku asilimia 38 wanasema ndiyo. Kuna mmoja hapa anatuandikia kutoka maeneo ya Kilifi, anasema mahakama ya Kilifi hakuna kazi inayofanyika, yuko na kazi ya kuchukua miaka 5, kuna kesi iliyochukua miaka 5 na hadi leo bado haijaamuliwa. Niko na la, mahakama haijakuwa sawa, kwani watuhumiwa hawajatiwa kizuizini. Asante sana Omar. Natafuta nani mwingine hapa, anasema hamna chochote huko, wote wanajaza matumbo. Asante sana Juma. Na niko na nani huyo, anasema ndio, siku hizi idara ya mahakama imeendelea vyema kabisa kupitia mikakati ambayo wameweka, isipokuwa tu swala ambalo linalowapa tatizo kwa sasa ni swala la mrundiko wa kesi. Asante sana ndugu Candice, na vile vile anampatia hongera jaji mkuu. Niko na mmoja hapa.